Okay. Mara ya kwanza ni kujuza kwamba tutakuwa na mshikaji ambaye ametokea pande za Tanga. Ehe. Ndugu yake na Matonya, kwa sababu Matonya pia ni mshikaji ambaye ana damu yenye asili kutokea pande za Tanga. Lakini kama mara ya kwanza nilikuwa nimeanza na vibes za kutosha, of course, mimi naitwa Mwaka the Boy, lakini katika moja na mbili atakuwa mshikaji wangu DVJ Boy Sela kuhakikisha kwamba unapata ule mziki mzuri kwa ajili ya watu wazuri, kwa sababu saizi tunaamini ya kwamba kuna vitamin music ambayo inakufanya ukaondoa stress na ukawa team no stress. Wako timu gani?
Ha?
Eh.
Timu yangu kimpira, kinini,
Yaani timu yoyote ile pale, jeshi mpira. Yaani wewe unajua saizi kwenye Facebook, Instagram tushanga mtu kwa timu fulani, timu fulani uko timu gani?
timu mabiashara, timu mabiashara entertainment.
Timu ya biashara. Okay? Yeah man. Jitambulishe bana. Kuanzia jina lako lile la serikali mpaka jina lako ambalo unatumia katika muziki wa BF Bongo Flava.
Yeah. Sasa bwana, mi majina kamili naitwa Ramadhani Badi Hamza.
Jina la serikali, right?
All the way na represent Tanga, Kilimanjaro, Tanzania, watu wangu wa Moshi, Tanga kule Lushoto, Mtae, au sio bwana?
Okay. Sijafahamu Mnyamwezi, umeniambia kwamba una represent kutoka pande za Tanga, Moshi, Kilimanjaro hao.
Ah, yeah. Na slogan moja wanasemaga na hisia za Kichaga na mapenzi kutoka Tanga. Huwa nikisema hivyo namaanisha kwamba mimi most of the time niko upande wa Kilimanjaro, lakini asili yangu mimi ni Tanga. So watu wangu wa Moshi, Arusha, kanda ya kaskazini, I mean yote ni kaskazini kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi nikabagua wapi ni wapi. Wanangu wa Moshi, Arusha, kina Papa Malamsha wote nafikiri wanaelewa kwamba yeah.
Baba, umeanza kuarusha kina Papa Maramsi.
Papa Malamsha yeah, ni mmoja ya mdau ambao wanatusupport sana katika game hii.
Forget about Papa Maramsi. Nani? Ndo meneja wako au?
Meneja wangu kwa sasa hivi ni Papa Misifa.
Mabiashara Entertainment. Elvis Mbela. Shaka biashara nyingine.
Tanga, unajua sasa hizi kuna kitu yani Tanga. Yani Tanga. Wanasema ndo mapenzi yalikozaliwa. Yaani ni kwa nini tuseme Tanga ndo mapenzi ambako yalikozaliwa?
Aha.
Kwa nini tuseme labda Bukoba, Mbeya, Green City?
Tanga ni kisiwa cha mahaba, hilo linafahamika, na mapenzi hayana definition, huwezi ukadefine mapenzi.
Bwana we.
Kwa hiyo
Yaani ukimkuta mtu wa Tanga afu ukaja katika about rap, basi utafahamu ya kwamba anapoanza ile kutoa maelezo kama zile S za history.
yeah.
Okay, forget about that.
Yeah. Yo,
Okay, mshikaji wangu ni kwamba leo mmoja kuintroduce brand new track.
yeah.
Sasa ngoma inaitwa Fair Fair, right?
Inaitwa Fefea.
Okay, ngoma inaitwa Fair Fair. Alright. Fair Fair, eh.
Fefea ni jina. Fefea maanake ni cheza. Hii ni jina nimeling'amua kutoka kwenye misemo ya Kitanga, majina ya Kitanga. Tanga kuna aina za ngoma, kuna mdumange, kuna mdundiko, kuna sijui nini vanga, lakini ukija kwenye kuna baikoko na fefea pia fefea ni mtindo wa kucheza ngoma moja inaitwa mviga.
Baikoko, Vanga, Fefea, Mviga.
Mviga ni ngoma ambayo inapigwa kwa wanamwali. Hata wewe kwa mfano unaenda kuoa, mama zako nini wanafunga vibwebwe pale
Kwa mzee, ile ndio Fefea ile.
wanafefea fefea. Yeah, sure.
Kwa hiyo kufefea ina maana ni sanga sanga.
Yeah, yani timbuliko la ajabu kujiachia.
Kujiachia yani. Twende. Twende.
Nibaki na wewe, niishi na wewe, nicheke na wewe, nilale na wewe baby. Ah, ah. Sheza Karahimu.
Sikiza ngoma ya Fefea na tunatazama video yako. Ni video ambayo umefanya na Pablo.
Yeah.
Kuna madirekta wengi ambao saizi kuna competition kubwa ya kufanya video nzuri. Yaani kila mtu ana play part yake kuhakikisha kwamba anapata video nzuri. Yaani tutoe dhana kwamba lazima tutoke twende South Africa kufanya video, kumbe hata Bongo unaweza kufanya video. Ndio maana saizi madirekta walali wanahakikisha kwamba kila mmoja wetu anakaa chini na kufanya video.
Yeah.
Kwa nini Pablo?
Pablo ni mtu ambaye nimefanya video naye kama hii Sikosi ni video ya tatu. Kuna Kibustani ambayo nilipiga Morogoro, kuna Mkufu ambao ulikuwa mduara fulani hivi nilipiga Zanzibar. Na hii nilimpa kwa makusudi kwa sababu mimi video zangu huwa nilikuwa sipendagi kuonesha magorofa, magari, napenda nichukue asili. Kwa hiyo na location niliyoitumia Ni nyumbani kabisa, kunaitwa Lushoto Mtai.
Okay.
Nilifunga safari hapa na kufuata ile location na ile mandhari, ule ukijani, na kuonyesha kwamba Tanzania tuna uoto wa asili na kuna maeneo ambayo unaweza ukayatumia hapa hapa Bongoland na ukafanya kichupa kizuri tena cha hatari. Ukiangalia Fefea ni ngoma kubwa, video kubwa, yani we itizame vizuri alafu utaona tu inavyokukamata kwa sababu kuna ule uoto wa asili na kuonyesha kwamba Tanzania ni nzuri kuliko hata kwengine. Mimi najivunia kwa Mtanzania.
Okay.
Shizo akicheka, utanipa mateso ya dunia na kwangu umefika. Nami sipendi kukuona ukilia, napenda ukicheka, uko nyuma ungo na ungo.
Kama time yetu nakata, bonga na wadau wako ambao wanasupport muziki wako mzuri ambao unafanya muziki wa Fefea, na hii ndio kichupa ambacho kiko hewani right now.
Bana, ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru sana kwa kuipokea Fefea. Wengi wameipokea vizuri kwa sababu notification naziona kwenye mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Rhymes Biashara, kupitia Instagram yangu ya Rhymes Biashara, yani Twitter Rhymes Baba, Rhymes Biashara, utanipata pale.
Okay. Yes. Yeah. Twitter.
Kwa kweli nimefarijika sana, na kufarijika kwangu sio kwamba nasema kwamba ndo nimeridhika, hapana.
Okay.
Kama unakumbuka nyuma, audio yangu ya nyuma kabla ya Fefea nilifanya na Rayvanny, inaitwa Silolo. Ya, ile ngoma video yake inakuja.
Okay.
Hatukutaka tu kuitoa kwa sababu tulitaka tuanze na Fefea kwanza, lakini Silolo pia audio ilishatoka, lakini video na Ma Boy Rayvanny ipo.
Okay.
Nishafanya na wasanii wakubwa sana, lakini naamini nyie wa Tanzania mna uwezo wa kunifikisha pale wenzangu walipo.
Okay. Eh bwana, Rhymes kama unabonga sana.
Na mimi ninachotaka kuomba, no time inakata.
Time inakata au vipi? Ah, nimesikia lile nani gita uliazima kwa Rayvanny.
No bana.
Sele, drop it, drop it, drop it man. Au vipi? Eh?
Pendo unavyofefea iwe fefea, inanichanganya ukifefea, haya fefea, pendo unavyofefea iwe fefea, hizo pozi zako ukitembea unafefea, lolololo nshamuami ndo nshamu wana yeye nshamu